Sasa huyo anayejiona kwamba anaichapa bila kustopu asihisi kama ni uzima. Ule hormone tunasema hormone imbalance ni inatokea pale kunapotokea hakuna uwiano.
Aha. Yeye anachelewa kabisa na hamalizi mapema. Je, atakuwa na shida?
Anachelewa na hamalizi mapema.
Na hamalize kabisa yeye mapema. Je, nao ni shida?
Ya shida ipo, shida ipo. Na uzuri leo nilikuwa nataka niongelee mada hiyo hiyo.
Mhm.
Hizo ni changamoto za hormone.
Mhm.
Tunasema hormone imbalance.
Okay.
Ehe. Unajua wengi huhisi mapenzi ni hisia tu, eh?
Mhm.
Ni kweli mapenzi ni hisia, lakini hisia hizi zinakontroliwa na hormone.
Yeah.
Kwa upande wa wote, mwanamke na mwanaume.
Mm.
Hizi hormone huwa ni vichochezi vinavyoleta hamu, connection kati yao, msisimko kati yao, furaha kati yao.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Ndio maana kuna wakati zikiwa disturbed ama hormone zikivurugika, unakuta automatic kuna mtu ukimuona tu ni mpenzi wako, lakini ukimuona tu anakuturn off.
Mm. Mm. Okay.
Na kuna wakati ukimuona tu unakuwa on.
Mm. Okay.
Ehe.
Mm.
Hizo ndo hivyo vichochezi tunavyoviongelea.
Mm.
Sasa huyo anayejiona kwamba anaichapa bila kustopu asihisi kama ni uzima. Ule hormone tunasema hormone imbalance ni inatokea pale kunapotokea hakuna uwiano kati ya hormone ama hivyo vichochezi vya mwili.
Aha. Mm.
Either iwe uzalishaji wake upo chini sana ama uzalishaji wake upo juu sana.
Mm.
Kwa hiyo unapotokea pale mtu anashindwa kucontrol, kujua sasa kwamba hapa nimefika ama hata ile hali ya kumbaini mwenzio kwamba nimemridhisha imetosha na mimi ni kam.
Mm. Mm. Mm.
Na ikiwa ni hali hiyo, ni mwili unakupa alarm kwamba hapa kuna shida, tunahitaji msaada. Kwa hiyo una seek help kwa watu wenye elimu na ile jambo, unasaidika.
Mm.
Sio kujiona shababi nimekomoa, no, hata wewe unajikomoa kihisia, lakini pia kinguvu.
Mm. Mm.
Unakuwa hakuna connection kati ya akili yako na kile kitendo unachokifanya pale.
Mm. Mm. Mhm.
Na hilo ni swali ambalo wengi napokea wanalalamika hivyo. Na sio kulalamika, wananipigia kama kunionyesha kwamba ni mwamba.
Mhm. Mm.
Kwamba mimi bwana naichapa si stop. Anahisi ufahari, lakini no, seek for help, hiyo sio kali ya kawaida, unasaidika kabisa.
Mm.
Wengine inawakera, mwingine anajivunia lakini inakera, lakini pia inamkera mwenza wako.
Mhm. Yeah.
Kuna mtu anatokea paka ukitaka tu kumwanza mwenzio anakuambia no, sihitaji, kwa sababu unajua nikianza na wewe ni vita. Haina mwisho hiyo.
Yaani kuna ambaye anaipiga, yani anaipiga kisawasawa.
Ai, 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 kama ni ute papa ute unakauka wote.
I see. Eh, ute.